Lakini kuna mtu mwingine yuko hapa chini ya Eric, yeye hajaandika jina lake.
Yupo baba, yupo mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana baba.
Unanisikiliza ukiwa wapi?
Nakusikiliza nikiwa Zambia.
Mm?
Zambia.
Sikusikii.
Nakusikiliza nikiwa Zambia, Zambia.
Haya, huyo simsikii. Eric. Eric, amen.
Sikiliza baba, mimi na
Bwana Yesu asifiwe. Okay, hapo ndo nimekusikia sasa.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza nikiwa asiwe sana baba.
Amen. Uko wapi?
Nipo Zambia baba.
Upo Zambia.
Ndiyo baba.
Wewe unafanya biashara gani? Alafu nikwambie kama ni sahihi au sio sahihi.
Nafanya biashara ya kuuza mapapa ya watoto, biashara ya kuuza mapapa ya watoto na wakubwa,
Mm? Ya nini?
viato.
Ah, no. Anza, nimeona mimi nguo. Weka mkono kwanza tumboni. Wewe una mume?
Amina. Hapana baba,
Kwa nini?
alifariki baba.
Kwa wewe ni mjane. Hautarajii kuwa na mwingine.
Natarajia baba, kwa sababu nina watoto 4.
Ulisha mimba ilisha kuharibika ndani ya tumbo, mtoto alisha, si nisemee kufa akiwa tumboni. Au si nisemeje? Maana jambo nao
Umesemaje baba?
mimba ilisha kuharibika ikiwa bado tumboni.
Ilitoka baba.
Ilitoka.
Ndiyo baba,
Kwa nini ilitoka? Na ukaiacha kwamba imetoka tu ukalizika, kati mimi bado naiona bado ipo.
kwa sababu haikukuwa na mume.
Mm?
Sikumhitaji huyo mume, sikumhitaji huyo mume ambao alinipa.
Wewe kama umemtoa mtoto.
Eh,
Ay. Nikusaidieje?
nimeomba unisaidie kwa ajili ya watoto. Mungu anipe mume, kwa sababu peke yangu siwezi.
Hawezi ukapata mume, hawezi ukapata mume.
Sababu baba,
Huyo mtoto analia mpaka sasa, analia.
Mungu anisamehe baba.
Wewe unajiona uko sawa?
Hapana baba,
Sababu mimi naona kuharibikiwa na nini, mtu anatoa mimba, alafu anavyotoa mimba bado mpaka sasa tumbo, tatizo kwenye tumbo.
Mungu anisamehe. Ndiyo baba.
Au mimi nakujua. Sasa kama sikujui, au mimi nakujua, tushe kuongea.
Hapana, hapana baba, mimi nimekuona kwenye mtandao ndio nimepata mafundisho yako na nimeingia kwenye.
Mimi nimejuaje kwamba ulishe kutoa mtoto?
Ni Mungu amekuonesha. Mungu ni mkubwa.
Sasa ndio hivyo, wewe huwezi ukapata mtoto au huwezi ukapata mume, na hawa watoto ulionao lazima utahangaika.
Mungu anisamee baba, rehema yake iko juu yangu.
Huyo yani iko hivi, huyo mtoto huyo uliyemtoa hivi tumboni, huyo ndo anayefanya maisha yako yanaharibika. Na huyo mwanaume kwa sababu huyu mtoto hakuwa wa huyu mwanaume. Yaani ngoja nikupe hata mkanda wote ulivyo.
Ndo tatizo ya kufuata sana sana manabii.
Amena baba.
Kufuata manabii matatizo na penyewe.
Baba.
Mkanda huko hivi, huyu mwanaume aliyefariki ni tofauti na huyu wa huyu mtoto uliyemtoa.
Ndiyo baba.
Sasa huyu mtoto ndo chanzo cha huyo mwanamke kufa na ni chanzo cha wewe kuanza kuhangaika
Hiyo mimba nimeibeba nyuma, amekufa tayari.
na ni chanzo cha kwamba wewe hautopata mtoto na mume na utahangaika na watoto wako, kwa sababu kuna damu inayolia inahitaji haki yake.
Mungu anisamee baba, amejaa rehema. Unajua shida nini ilinituma nifanye hivyo? Nilikuwa naikaa kwa watu, sasa hao watu wakanifukuza nitauza.
Wanakushauri vibaya,
Mungu anisamee baba.
wanakuambia huyu hawezi kumtaka kwa sababu ya hana hela.
Ndiyo baba, na wakanifukuza.
Sasa hela ndio inafanya una
Sasa ni maisha nguvu, nilihangaika, nikateseka.
hey. Sasa ndio umeanza kuteseka sasa, na kuteseka kwako ndo kunaanza hivi, kwa sababu umejua tatizo liko wapi.
Mungu anisamee baba, sijui hapo nimekufuata mafundisho yako, umefundisha mambo mengi, ndio ikanituma saa yote ulifundisha, niko tu kwenye mtandao, mega inaisha nauza ingine.
Mwanangu, iko hivi, kuna damu inayolia na damu mpaka nasikia hata ladha yake kwenye ulimi wangu, hata uchungu wake,
Baba, Mungu anisamee.
inayolia kila siku.
Mungu wako ni wa rehema. Mungu wako ni wa rehema baba. Ndio nimekuja kuomba msamaha.
Ah, sijui nikusaidieje. Okay, ngoja tutazungumza, tutazungumza, tutaona tutakavyoomba.
Ndio.
Ni mzigo mkubwa. Wewe ulifanya hivyo haukujua, ni sawa, lakini ni tatizo kubwa sana.
Mungu anisamee. Mungu anisamee. Ndipo nimefuata mafundisho yako, maonyi mengi, mega inaisha tena natia ingine, nimekaa pembeni na kufuatilia. Mungu anisamee.
Unaona tumbo lako hili, tumbo lako
Amena baba.
mpaka sasa limewekewa, kila mtoto atakayemzaa atakuwa anatoka, na zaidi ya kutoka, ninaona maumivu makali sana kwenye tumbo lako.
Baba, Mungu anisamee baba. Ndipo nimekufuata, nimesema inabidi niongee na mtumishi wa Mungu. Mungu anisamee, Mungu anisamee, Mungu anisamee. Anirehemu baba. Kasirani yake isiwake kwangu baba.
Hivyo hukujuta. Okay, ngoja ninakurudia kwanza nisikilize taarifa. Bwana akinipa ujumbe nitakwambia cha kufanya. Ukae kwanza, ukae.
Nipo hapa baba.
Eric, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeleaje?
Anaendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Wewe uko wapi?
Niko Kilimanjaro.
Uko Kilimanjaro. Naona watoto wenu wanavyokuwa na uawa na msipokuwa na hela.
Naam.
Umeona watoto wenu msipokuwa na hela, msipotafuta hela wanavyokuwa na uawa hivi? Au hujasikia?
Ni kweli. Nimesikia baba.
Chanzo nini? Tuombe upate pesa sasa.
Amen.
Hauna pesa.
Ni kweli baba.
Yaani mimi nimepata connection, nazungumza na wewe napata zako sasa kwamba wewe hauna pesa. Kwamba huyo mwanamke huyo mchumba sijui nani utamweza hauna pesa?
Ni kweli baba. Yes, ni kweli, ni kweli baba. Unachokisema ni kweli. Kwa sababu hapana, unachokisema ni kweli kwa sababu nilivyokuwa naye nilikuwa namprovidea kila kitu.
Au tuishe kuongea?
Ilivyofika mwezi wa Julai, mwezi wa saba, Nikapoteza kazi.
Jamani, endeleeni kutaputapu, msipo taputapu natoka. Haina shuka.
Ya,
Ya, nitaondoka msipo.
nilivyopoteza kazi mwezi wa saba, akaja akaniacha Septemba, mwezi wa tisa akaniacha, akasema kwamba hisia zake zimebadilika.